Karibu.
Ah, si tumeshakaribia bwana. Ah, niambie shemeji yangu.
Shemeji, mimi nipo.
Naona umetulia.
Nipo shemu, karibu.
Eh. Yao umeshapata kiti mwenzangu?
Ah, rafiki yangu.
Eh, poa vipi?
Naweza siku.
Christina, leta
Kama kawaida.
Kama kwa naona
Ah,
viti, wageni
upo.
mwanangu mimi nimekuja kukucheki mara moja.
wamefika.
Ndio vizuri, ndio bora safi.
Ah.
Karibu sana.
Poa poa.
Karibu. Karibu shemeji.
Hapa nisije nikaanguka hapa.
Safi shoga mzima. Safi za toka juu.
Pole na majanga.
Asante.
Habari shemu.
Ah, safi tu za kweli.
Safi za wewe.
Za siku nyingi. Unaona shemo.
Tupo.
Unanenepa tu.
Kawaida tunajua.
Bwana Tindu, mimi nimekuja hapa kwa kusikishwa na taarifa.
Mm. Ah,
Nimetulia sehemu fulani hivi kijiweni na napiga piga swaga na biao hapa, my wife amekuja rafiki yake mke wangu ananiambia, bwana, rafiki yako kule kuna tukio ambalo limetokea, mtoto wake amepotea.
ndio. Mm.
Umeona? Sasa kwa sababu wewe mimi kufa na kuzikana mwanangu, hata ndani sijaingia. Ambia mke wangu wewe tukafanya nini? Tukamcheki kwanza Tindu mwanangu ndio mguu. Kwa hiyo historia rafiki yangu ilikuwaje kwanza?
Hilo ni kweli. Jambo la kupotea mtoto wangu hilo ni kweli. Ila da, hapa tulipo tu kwenye huzuni kweli kweli. Hata mke wangu hapo inaonekana kabisa yupo kwenye majonzi. Kwa hiyo mwenyewe kama unavyoniona, furaha imenipotea. Mhm. Kwa hiyo baada ya kupata maisha kama haya inaonekana tena matatizo yameongezeka. Unajua si binadamu.
Mwanangu, hiyo kweli imekuwa changamoto, yaani imekuwa changamoto sana, lakini kwa ulimwengu wa sasa ninavyojua, yaani wataingiza vitu vingine ambavyo havipo kwa maisha ambayo uliotokana na saizi ulionayo.
Sio shemeji, na hiyo nakushukuru. Unajua toka amefika hapa mume wangu na tumepata haya mali na mtoto amepotea. Na wewe ndio uliomshauri eti muende machimbo mkatafute maisha. Kurudi kwa yeye mwanangu anapotea. Mimi hata siwaelewi.
Yaani shemeji, hilo utakuwa unaongea tu wewe, lakini kiuhalisia wa maisha haipo hivyo. Yaani maisha bwana yana changamoto nyingi. Yaani unaweza ukaona mtu amefanikiwa afu wewe ukahisi ndo amefanya kitendo fulani au amefanya kitendo.
Mwanangu huyu ndo ameficha mtoto wangu.
Kweli shemeji yangu, mimi nakwambia.
Haiwezekani. Mume wangu ameshaanza kuingia kwenye mambo ya ushirikina. Toka arudi na mali, mume wangu haeleweki.
Basi rafiki yangu.
Sasa
Mwanangu mkubwa amemficha.
umesikia shemeji yangu, hilo mimi naweza yaani siwezi nikapinga sana, lakini kwa msafara wetu ambao sisi tulioufanya, hili swala la kwamba yeye anaweza akaficha mtoto ili apate pesa ili alipo, si tumepambania mwanzo mwisho.
Wewe huyu rafiki yako, unafikiri mimi nitakuelewa?
Umeona? Kweli mimi nakwambia mimi
Huyu rafiki yako na wewe ndio uliomshauri mume wangu muende machimbo. Kule mlienda kufanya nini kule?
yaani
Miezi mitatu mkapata mali. Mimi sikuelewi shemeji. Mimi namtaka mwanangu.
Kwa hiyo rafiki yangu, hilo ndo alilosimamia shemeji yako.
sasa ila mimi hapa nilikuwa nakuja tu kuwapa pole jinsi ilivyotokea, lakini sasa kwa ulimwengu wa sasa ndio lazima watasema hivyo kwamba wewe umefanya hivi umefanya hivi, kumbe hapana, tumepambania. Mimi ambaye niliaga bila utaratibu na mke wangu akulizia kwenda machimbo, lakini nilichookoa bora akipo ni rafiki yangu tu
Kwani bora hata huyu hajalizia. Mimi kumruhusu kwa yeye kwenda kule ndo ameenda huko amepata vishirikina huko kuja hapa mwanangu amepotea. Ona nafikiri mimi naridhika kupotea kwa mwanangu? Au angekufanyia ungefanya wewe hivyo huyu mwenzangu angeridhika? Namtaka mtoto wangu, msaidiane na rafiki yako mtafute mwanangu. Sikubali. Namtaka mwanangu. Mwanangu Salma arudi. Mume wangu umeshaanza kuingia kwenye mambo ya
Bwana Tindu.
Niambia rafiki yangu.
ushirikina.
Bwana Tindu, mimi nilikuwa nakuja kukupa pole,
Basi hayo ndio majanga yaliyonikuta na shemeji yako amesimamia kwenye msimamo kuwa mimi ndio nimpoteza mtoto kuhusu hizi mali.
ila kikubwa wewe mtangulize Mungu, kama kweli umeficha au hujaficha. Lakini kwa mimi ninavyokujua wewe na jinsi tulivyopambana kule, jinsi hii pesa wewe mpaka leo ukawa hivi, mimi najua kabisa umepambania hivi, tumeokoa, umeuza dini, mambo yameenda jinsi inavyotakiwa. Lakini sasa kwa ulimwengu ndio wanadai hivi, basi inabidi ukubali na hili.
Mimi kila siku namsisitiza.
Umeona? Ila Mungu ndo atayejua nini kipo mbele. Umeona rafiki yangu?
Mimi kila siku namsisitiza shemeji yako kuwa mimi sihusiki na chochote na mtoto imekuwa tu kama bahati mbaya kwa mazingira tu ya kutatanyisha, mtoto amepotea. Ndio
Kwa hiyo nataka niridhike. Unataka niridhike tu hivi?
Jamani, mimi hapa sijaja kuwagombanisha.
Alitaka niridhike.
Umesikia shemeji? Shemeji sikiza. Mimi hapa sijaja kukugombanisha. Bwana Biawa, tuage turudi. Si mimi hapa sijaja kuwagombanisha hawa jamani, nimekuja kumpa salamu rafiki yangu hapa kwa tukio ambalo limemkuta. Sasa shemeji, unayokuja kuingizia sijui amenificha bwana wako, hiyo mimi hainihusu. Kwa hiyo
Basi rafiki yangu, hayo ndio matatizo yaliyonipata.
poa, hamna shida.
Haina shida shoga yangu.
Tunaonana. Shem.
Safari njema.
Mume wangu, namhitaji mtoto wangu. Sitaki mambo ya mizaha. Namtaka mtoto wangu. Ujinga siutaki. Kama mmeshirikiana na rafiki yako kumtoa mwanangu eti kisamali, wewe.
Lakini mimi nimekueleza kwa sihusiki na hili jambo.
Lakini nini? Hahusiki eh? Hizi mali zimekujaje hivi? Zimekuja tu mali na mwanangu anapotea. Unafikiri nakuelewaje?
Hizi mali ni madini tu tulipata.
Sitaki maneno mimi.
Shemu. Shemu.
Ah, shemeji bana.
Vipi?
Basi, sijatoka juzi.
Mambo yanasemaje? Poa, uzima unasemaje?
Kama huko shemu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Huyu jamaa yupo?
Jamaa huyu nilimwacha nyumbani huko, sio mimi kuangalia fanya kazi yake huko wapi.
Mimi ndo nilikuwa naelekea nyumbani kwenu hii.
Eh.
Vipi lakini mambo mengine?
Mambo yako poa tu mwenzangu.
Wewe
Yeah, tunajua mambo yenyewe.
vipi ile mishe ya mtoto yule bado hajapatikana hadi leo?
Hadi leo hajaja, siku ya pili mwanangu bado hata hajaja.
Kwa hiyo hamna ratiba yoyote ile mlioipanga na jamaa.
Hajatokea. Mimi sielewi, mwenzako yupo tu. Hana hata ratiba yoyote. Mimi mwanamke nafanyaje?
Sasa shemu, hapa inabidi nikushauri kitu, umeona? Unajua kupotea mtu si mchezo.
Kweli.
Na alafu isije ikaonekana si tulivyoenda kule Chaka ikaonekana kama tumefanya nini? Kuna madudu ambayo tumeyacheza. Mimi ninachokuomba wewe, kutana kwanza na wazee wa miji.
Oh, yeah.
Na inabidi wachague wazee wenyewe wenye busara. Yaani mzee mwenye busara mimi ninayemjua mji huu yuko mmoja.
Nani?
Huyu anaitwa mzee Mahotela. Ungekutana na mzee Mahotela, yule angekushauri vitu ambavyo vinawezekana. Kwa sababu sisi, mimi na mwenzangu sisi ni vijana. Hata kama nikakutana naye tutachojadili ni cha ujana tu. Kwa hiyo ukikutana na mzee Mahotela, jitahidi kumshauri huyo bwana, mkutane na mzee Mahotela, yule mzee wa busara yule.
Hata huko Motela nako kama mimi nakujua sasa shemeji yangu sikujui.
Akajitahidi tu kuongea na bwana wako, anamjua yule mzee.
Shemu, yani mimi nimechanganyikiwa hapa hata yani nakuja hivi bombani tu sababu tu mfanyakazi wangu anaumwa leo. Yaani nimechanganyikiwa hatari.
Ile swala kuchanganyikiwa ni lazima, mtu bwana akipotea mtu hatari.
Alafu mume wangu mimi hata simuelewi. Yaani eti mtoto ampotea, mtoto mkubwa kama yule anapoteaje?
Basi ndio hivyo ninavyokushauri mimi, na tusipoteze muda sana hapa. Mimi kwa sababu nilikuwa na lengo langu niende kwa bwana Masache kula, alafu nikapitia mpaka kwa nyumbani kwenu. Sasa kwa sababu nimekukuta hapa, bora nikwambie wewe ukamshauri. Sasa huko sitawahi kuja tena.
Ah, sawa shemu. Vipi mwenzangu mzima?
Ah, yeye yuko fresh tu, nimemwacha nyumbani hapo hapo.
Ah, sawa.
Basi bila kupoteza muda mimi niache nipite basi yangu.
Ah, sawa, asante.
Haya, yafanyia kazi haya niliyokuambia haya.
Sawa shemu.
Mzee Mahotela, anaitwa Mzee Mahotela. Ukikutana tu na huyo habari zote hizo zitakuwa zimefika.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Huyu sasa simwamini yule rafiki yake, ila nitalifanyia kazi sababu amenipa ushauri.
Halo. Mjomba vipi mjomba? Swali mjomba. Safi, habari za nyumbani hapo? Familia inasemaje? Salma mpotea? Ehe. Sikilo unasema mmeondoka mnaenda bustanini ndio siku aliyopotea? Kwa hiyo sasa baada ya hapo umechukua jukumu gani hapo sasa mjomba? Ah, kwa hiyo umesema mnaenda kwa mzee wa mji ili kupata ushauri. Basi haina shida. Sasa cha kufanya mjomba, wewe nenda kwa mzee wa mji kupata ushauri. Ila zingatia kwamba baada ya kurudi huko unatakiwa ufike nyumbani au taarifa unipigie tu simu uniambie nini amekushauri ili mimi nijue kwamba amekushauri nini. Eh, fanya hivi la. Aisee, pole sana mjomba wangu alo. Pole sana mjomba wangu. Basi wewe fanya hivi hapo, jitahidi sana ukishaenda kwa mzee wa mji kamsikilize, ila kile kitu ambacho atakwambia yeye, jitahidi sana yani kuja kuniambia mimi. Yaani kabla ya kwenda sehemu zingine, njoo kwanza kwangu mimi au nipigie simu ili mimi nijue amekushauri nini, kwa sababu huenda tukishangiana mawazo. Eh, haina shida mjomba wangu. Pole sana, pole sana mjomba. Haya mjomba wangu. Haya. Ah, pole sana mjomba wangu. Eh. Ah. Se.
Odi. Odi babu.
Karibu.
Asante.
Asante.
Karibu kabisa. Twende vipi bwana? Karibu karibu.
Asante, tumekaribia.
Ah, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba, habari.
Ah, safi kulingi.
Ah, safi.
Shikamoo.
Marhaba mama, habari.
Salama.
Habari za kwetu.
Safi.
Ndio ndio. Karibu sana.
Asante. Babu, si ujaji wetu.
Ndio.
Nimekuja hapa na shida na huyu mume wangu. Yaani tuna ugomvi. Na ugomvi huo kuhusu kupotea kwa mwanangu. Na kupotea kwa mwanangu huko sielewelewi, sababu huyu mume wangu kipindi tuko na maisha ambayo yaani hatuna kitu.
Ndio.
Maisha yani ilikuwa maisha ambayo rafu, kula tusile nini Mungu anajua. Alikuwa hana michezo yoyote, ila hivi katikati alikuwa na rafiki yake akawa amemshauri kwenda machimbo huko kutafuta.
Ndio.
Walivyoenda kule kutafuta, bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu alimpa mariziki, alipata.
Ndio.
Baada ya kurudi, tumejenga nyumba yetu, tunaishi na watoto zetu. Sasa cha kushangaza, toka amefika mabadiliko yanazidi kuongezeka.
Ndio.
Kwanza toka apate hayo mali mume wangu haeleweki. Pili, siku nimekaa pale nyumbani nilikuwa na mtoto wangu, alikuwa na mjomba wake, akasema aende wapi bustanini, nikawa nimemruhusu tu nenda naye.
Ndio.
Wameenda, anarudi ananiambia kwamba mtoto ampotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Nani?
Mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Salma amepotea. Akaja kuniambia kwamba eti mtoto wangu ampotea nini, ananiambia na anatoka.
Ndio.
Mimi nilikuwa sasa simuelewi, kila nikimuuliza mume wangu aniambie kinachoeleweka.
Ndio.
Kwa hiyo nimefika hapa babu, naomba unisaidie, naomba msaada wako.
No, hiyo baba.
Mzee.
Hebu sema, hebu simulia kwanza vizuri nikusikie nao.
Kwa kweli mzee wangu, hicho alichokisema mke wangu ni kweli, lakini sio kweli.
Ndio.
Ni kweli cha kupotea mtoto ampotea, lakini hofu yake kubwa, upotaji wake wa mtoto, yeye ina maana ananihisia mimi ndo nimpoteza mtoto.
Ndio. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ndio hofu yake kubwa, ila mimi sihusiki kwa chochote kuhusu kumficha mtoto, ila mtoto ni kweli mara ya mwisho niliongozana naye mimi nikaenda naye bustanini.
Ndio.
Baada ya kwenda bustanini, njiani tukipita tukitembea tembea, tukawa naongea na simu, yeye akawa nyuma yangu.
Ndio.
Kwa hiyo tumetembea tembea, baada ya karibu nafika bustanini, Nakata simu naangalia nyuma, mtu simuoni.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuja nyumbani namuelezea mke wangu, kwa hiyo alishindwa kabisa kunielewa kuhusu hilo. Kwa hiyo hofu yake kubwa ndo nyumbani posa alinogi. Kwa hiyo ndo kuhusu hilo mke wangu, kweli naona siku ngapi hizi ubizi umezidi sana.
Poleni sana vijana wangu.
Asante, tushapoa.
Asante.
Poleni sana kwa matatizo ambayo yaliweza kujitokeza. Halafu na ni mazito kweli, ni mazito sana.
Ndio hivyo babu. Ndio hivyo babu, naomba tu msaada wako babu yangu.
Sasa hebu niulize kitu kimoja. Poleni kwanza, poleni sana ndugu zangu, poleni sana.
Asante.
Niulize kitu kimoja. Mama, pana siku ngapi mtoto tangu apotee?
Pana kama siku 4 hivi mwanangu amepotea, hadi leo sijamuona.
Oh, baba, pana siku ngapi? Hebu nawe simulia.
Hivyo kama alivyosema mke wangu, tangia janga hili limeingia leo kama siku ya 4 hii. Kwa kweli tuna majonzi ya kutisha. Na kwa kweli hatupo sawa.
Poleni sana ndugu zangu.
Asante.
Nataka tu nizungumze kitu kimoja kwamba taarifa hii kuna sehemu nyingine ambako mlikuweza kuifikisha dhidi yangu mimi?
Hapana, hakuna sehemu nyingine.
Hapana. Sasa kuna kitu kimoja nataka nizungumze. Umesikia?
Ndio.
Kuna kitu kimoja nataka nizungumze. Mama, unanisikia? Kuna kitu kimoja nataka nizungumze na kitu cha msingi, na alafu nawaomba sana nyinyi muwe makini sana.
Ndio.
Hapo mlipo mna makosa, nyinyi wote mna makosa. Makosa ambayo mlionayo nyinyi, taarifa hii ya kupotelewa na mtoto sio ilitakiwa mje kwangu. Taarifa hii ya kupotea kwa mtoto, taratibu na sheria ya nchi hii ilitakiwa muende kwa mwenyekiti wa kitongoji, kule ndio ilitakiwa nyinyi mpeleke taarifa. Sasa hali hii ingekuwa labda ndio mnapeleka taarifa serikalini, na kule mnaulizwa pana siku ngapi? Pana siku 4. Siku zingine zote mlikuwa mnafanya nini? Hatukuwa tunatafuta taarifa sehemu zote mlipeleka, hakuna. Kwa hiyo serikali kama serikali haiwezi kuwaelewa, kwa sababu mtaonekana kwamba nyinyi huyo mtoto mmefanyaje, mmemficha nyinyi wenyewe. Hamwezi mkaa mpaka siku 4 bila kupeleka taarifa serikalini, itaonekana mtoto huyu mmemficha nyinyi wenyewe.
Ndio.
Lakini sasa mmeona mmekaa, swala hili tumetafuta huku na huku na majonzi kama haya, mmechelewa chelewa, twende kwa mwenyekiti wa kijiji, nani mzee wa kijiji.
Ndio.
Mmefanya vizuri kwa upande mwingine, lakini hamjafanya vema kwa sababu siku 3 ni nyingi sana mpaka siku 4 ya leo. Hilo mmefanya makosa, umesikia?
Ndio.
Ehe. Sasa kawaida yake taarifa kwenye kituo kilicho kwa jirani.
Ndio.
Sasa kwa kuwa nyinyi mmefika hapa kwa mzee wa kijiji, kwa hiyo nataka niwapeni ushauri mkubwa, na naomba mama tafadhali ufike ufuate sana ushauri nitaotoa, umesikia?
Sawa babu.
Ehe. Hapa kuna mganga, kuna nani, mtaalamu wa tiba asili.
Ndio.
Mtaalamu wa tiba asili yule ambaye mwenye vitambulisho vya serikali. Mkifika nyumbani, hebu nendeni mkamtafute huyo mtu.
Ndio.
Sasa babu, huyo mganga anapatikana wapi?
Ndiyo. Huyo mganga anapatikana mtaa wa 3, mtaa wa Mnazi Mmoja, umesikia?
Ndio, tumesikia.
Sawa babu, nimekuelewa.
Na huyo mwenyewe anaitwa Matumbi. Ana vitambulisho yule mtu ana vitambulisho vya halali kutoka serikalini. Umesikia?
Sawa sawa.
Mkifuata hilo pengine Mwenyezi Mungu anaweza kujalia, kwa sababu yule akisema kitu kwamba umeficha we baba, na kweli wewe huyo mganga wewe anakufichua.
Ndio.
Na kama labda kwamba mama umeficha wewe mwenyewe alafu ukamfamia bwana yako, atakufichua. Pengine mmeficha nyinyi wote, mmeficha nyinyi kwa kushirikiana, alafu mkawagiribu watu kuonekana kwamba kaficha mume. Kama mmefika hapa na ushauri niliotoa huu muufate, na iwezekanavyo msichukue mpaka tena siku 2.
Ndio. Sawa sawa.
Leo hii fanyeni zoezi.
Basi sawa mzee, sisi tumekuelewa vya kutosha. Tutalifanyia kazi hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Nadhani tutaenda kwa huyo mzee Matumbi.
Sawa. Mama umeshikia?
Mimi nimesikia babu. Asante kwa ushauri wako, nimekuelewa.
Asante.
Basi sawa mzee, sisi ngoja tuwahi tukalifanyia kazi hili jambo.
Asante. Nashukuru.
Asante sawa, baadaye.
Basi nashukuru.
Kazi njema baba.
Punguza majoshi mama.
Hamna shida.
Nendeni taratibu taratibu.
Sawa.
Msiwe nazungumza zungumza maneno mengine tofauti tofauti.
Haya.
Na waombeni kheri jamani ndugu zangu. Haya. Asante asante.
Ah, vipi mama?
Niambie.
Kwa mzima?
Mzima za kwenu?
Safi, habari za kazi.
Salama za wewe?
Bosi wako mzima?
Mzima.
Eti, nakuona unanepa siku hizi mtoto.
Mzima kabisa. Wewe ndo unanepa.
Oh, samani sana.
Mm.
Ni tangu mamia kwa bosi pale nini sikupati. Simu yako nikipiga hapatikani.
Mm.
Au simu yenyewe ushaonga maana na bosi.
Shanyang'anywa. Mm.
Eh, mabosi wa saizi ana mbona mchongo. Sasa nini?
Unajua kwa watu
Sasa ndugu yangu namba au namba kuweka kichwani.
ipo kichwani.
Sasa wewe kunitafuta.
Simu tatizo.
Wewe hata ulishindwa kunani kuiba pale simu ya bosi mara moja nini?
Lakini kutia changamoto nyingine hiyo tena
Ah, wewe. Pale bosi mnyasi mkali tu hakika kiume.
wa kike ni hatari.
Ndio mkali. Ah. Wewe hata kama ukituma sokoni huko huko unaunganisha.
Basi hapo mshanifunza.
Sasa mambo si ndo hayo.
Mm.
Vipi lakini?
Tupo salama.
Maendeleo yanasemaje baba? Nyeti.
Mm.
Mimi ni toka tu hapo nyumbani, naenda ofisini mara moja.
Mm. Kona ndoto kona za watu.
Naenda ofisini hapo mara moja.
Mm.
Unajua maisha haya bila kupambana bado.
Mm. Bado huwezi toboa.
Si mwenyewe umeona?
Eh.
Siku ndipo na mimi nitakuja kuwa bosi. Nimiliki wafanyakazi kama nyinyi watoto wazuri.
Unapenda kama bosi wangu mimi tapata tu.
Kwanza mfanye bosi wako. Ndugu yangu kuna story nimeipata kupitia bosi wako.
Mm. Niambie. Mhm.
Maana sikia tangu amerudi pale siku tatu hizi amepoteza mtoto.
Unavyosoma vile.
Sasa yule mtoto ni hatihati kwamba kwa alikotoka amefanya mambo.
Mm. Amefanya mambo hata mimi naamini.
Maana sikia wewe siku tatu tu mtu unamiliki hela afu unaenda huko migodini kurudi tu siku mbili tatu mtoto hayupo.
Haiwezekani.
Wewe.
Watu mmeenda wawili, wewe umefanikisha, mwenzio hajafanikisha. Kurudi kwa yeye mtoto asionekane, inakuja
Yaani msikia? Like mambo mengine tumia akili ndugu zangu.
sana.
Sababu wewe bosi mimi. Mbona mambo mengine?
Sasa ngoja kwanza. Tuongee baadaye kidogo. Yeye ndugu zangu.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sawa.
Mambo jambo.
Yes, kama kwa.
Fresh.
Shikamo.
Mambo jambo.
Jambo.
Habari za siku?
Safi za nyumbani.
Safi, majukumu vipi?
Salama za huko kwenu.
Mungu fresh.
Watoto, mama mtu naye si tu.
Kama kawaida. Ah, jambo kabisa. Je.
Karibu.
Wewe ndio mfanyakazi wa Tindo wewe, mjomba wangu.
Ndio mimi.
Nikufananisha ndio ni huyo huyo.
Mm.
Ipo story.
Kuna story wajambo.
Nyumbani wanasemaje huko? Ah.
Mm.
Sasa yaani hapo imekuwa bahati tu kukuta katika mazingira kama haya.
Mm.
Sasa yaani mjomba wangu au bosi wako alinipigia simu kwamba mtoto amepotea.
Sana. Ni kweli.
Sasa sijajua kwamba mtoto wangu amepotea mazingira gani, sijajua nimesema mtoto amepotea. Sasa sijajua kwamba ilikuwa kuwa jinsi ya kupotea mtoto.
Watu naelewa basi. Sasa nashangaa tu kurudi kwa yeye migodini na mtoto aonekane.
Sasa ngoja hii. Mimi naambiwa tu Salma ampotee. Sasa nikaa najiuliza siku ile mimi nimekuja pale wote nikawakuta watoto wale.
Mm.
Baada ya siku tatu napigiwa simu kwamba mtoto haonekani.
Haonekani.
Sasa nilikuwa nataka unipe ukweli kwa sababu hapa ndio unaishi pale. Huenda kuna kitu ambacho nakijua kwamba hiki na hiki. Kwa sababu yule mjomba mimi kuniambia yule hawezi kuniambia moja kwa moja.
Kuhusu ukweli, mimi hivyo tembea tembea mitaani humo nimesikia tu yule mtoto ampoteza baba mtu kutoka tuko kwa migodini na mtoto aonekane siku tatu mbele. Iko kitu ni cha kweli, inabidi mfanye upelelezi na mfanye uchunguzi sana kwa makini, mtoto aonekane.
Rafiki yangu ndivyo mambo kama hayo unasikia vipi?
Bwana hizo taarifa mtaani kwa nimezipata. Kwamba yule bosi yule
Hapa juu hapo. Kwa sana juu.
kwamba yule bwana alienda kule migodini akaenda kule akafanikisha. Alivyorudi mpaka ameendaenda siku mbili hizi nasikia mtoto amepotea. Nikawa najiuliza mtoto amepotea. Sasa nikakuta sehemu fulani kuna kijio fulani jamaa kwa anaongea kwamba yule boss nani? Boss Tindu.
Ndio.
Nenda mwenzake na Lisu wapi machimbo mwezi uliopita ule.
Mchimbo alienda.
Sasa alivyorudi jamaa sasa kuna weka mazingira sawa pale, siku mbili hizi mtoto amepotea.
Ni sahihi.
Lakini amepotea mazingira ya utata. Inavyoonekana bosi aliyefanya ule mchongo, kwa sababu hadi saa hizi niliposikia hiyo, maana ilikuwa jana, niliposikia kwamba hata taarifa haijaenda, na jana ilikuwa siku ya tatu tangu apotee mtoto, taarifa hajapeleka polisi.
Sahihi.
Sio nadhani kama huo mchongo wangu hajahusika, singepeleka taarifa polisi.
Angepeleka.
Au hadi leo hajapeleka taarifa polisi, mzingatia nini?
Kuna kitu amaanisha.
Umeona?
Mimi naamini kwa sababu aliponipigia simu yeye Akasema alienda kwa mzee wa mji kwenda kutoa taarifa. Swala polisi hajaniambia. Sasa sijajua kwamba polisi alienda au hakwenda. Hapo ndio sijajua. Yeye anasema alipata ushauri kwa mzee wa mji.
Kwa kuwa
Yaani alienda kupata ushauri kwamba yani afanye yani kwenda kuomba msaada. Sababu mzee wa mji si mtu msaada yule. Yaani akamsaidia jinsi gani anaweza kufanikisha mambo yake. Kwa sababu sasa ninasikia pana asili ya ugomvi na nini sasa. Pengine wala alienda kula apate ushauri afanye nini ili afanikishe jambo lake. Sasa taarifa hizi kwangu naona yaani zinichanganya sana, yaani mara yaani sijapata uhakika kabisa. Sasa nikahisi kwamba baada ya kukutana na huyu hapa huenda akanipa historia yani ambayo iliyopo kweli. So mimi hapa ni mjomba wangu. Na mimi siku ya mwisho nikaenda mpaka pale. Watoto watu wawili niliwakuta. Sasa sikujua kwamba aliyepotea alikuwa wepi, ila kwenye simu ameniambia Salum. Yule
Ni yule Salma kidogo mkubwa mkubwa yule.
Ni kweli yule Salma ambaye amepotea.
ila sasa basi haina shida. Naona nyinyi hapa siku mbili muongeze hapa.
Sisi tupo eti.
Ila shukuru kwa taarifa zenu. Baadaye
Haya,
Haya basi haina shida.
haina shida ndugu yangu.
Basi ngoja sisi tuendelee na story kidogo.
Haya poa.
Unajua lembo kama lazima utie nao story.
Haya poa ndugu yangu. Haina shida.
Unajua mimi dai. Mtoto achana naye, sawa, unasikia? Kwa bana hapo. Hawa habari za bosi tuachane nazo, sawa. Sasa cha kufanya namba yako sina kichwani.
na
Hapa nakupa hela sawa. Ndio simu nyingine alafu nicheke sawa. Shika hela hizi hapo. Alafu tunanunua simu tucheke sawa.
haina shida.
Fanya hivyo basi. Maana najua bado nakupenda sana mke wangu.
Poa sana, nakupenda pia
Sawa? Poa basi. Mimi ngoja na hii kazini alafu wewe nenda, maana unajua mabosi wenyewe. Sija wakaja pala. Namba makofi kidogo. Maana mabosi wenyewe sasa hawaeleweki hao, sawa.
sana. Haeleweki.
Haya basi ngoja mimi niende. Wewe fanya mpango wa simu hapa. Kama ikiwa hela hiyo haitoshi sawa. Utaniambia kwa sababu na mpango na utaniambia nitajua nichokufanya sawa.
Sawa.
Haina shida.
Sunny boy,
It's Miracle on the beat.
Mtukwa family. Odi mganga, odi mganga.
Karibu, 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 karibu kijana. Kaa chini, kaa chini, kaa chini kijana.
Lengo langu mganga.
Odi mganga.
Karibu, karibu, karibu.
Odi. Mganga, si tumefika.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi na shida, naomba niangalizie.
Achia mama, shida zako zinaonekana.
Naomba nisaidie.
Bila shaka shida zenu hapa zipo, naziona wazi kabisa. Shida zenu naziona bila shaka. Ngoja tuwaite wakubwa ambao wataangalia tatizo lenu bila matatizo. Libedwe, libedwe, alibedwe, libedwe, libedwe, kuleka kuloga manya vyete kuja kuloga bantu chintame nache alibedwe ujinga libedwe, alibedwe, alibedwe, alibedwe ujinga kuleka kuloga manya vyete kuja kuloga bantu chintame nache alibedwe ujinga.
Mganga, sisi tumekuja tuna shida yetu rasmi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa tuangalizie shida yetu mganga.
Basi shida zenu hapa zimeisha, shida zenu zimeisha.
Tufanyie unachokijua mganga.
Acha kukimbia, umekuja kwa matatizo, sasa unakimbia nini? Ah, mama vipi? Ah, na matatizo makubwa, alafu mna ugomvi mkubwa, na chanzo cha ugomvi naona umepotelewa na mtoto.
Ndio mganga.
Uongo kweli?
Ndiyo mganga, ndiyo.
Kweli mganga, naomba tusaidie.
Mimi nawasaidia. Huyo mtoto naona anaonekana hapa, kuna ndugu yenu kwenye familia yenu ndo ambaye aliyoficha.
Kweli mganga?
Ni kweli kabisa.
Sasa ndugu gani huyo?
Hapa kwa jina siwezi nikamtaja, ila utamwangalia kwenye TV asilia. Hapa inaonekana kuna ndugu yenu aliwatembelea siku moja nyumbani kwenu,
Ndiyo mganga.
na huyo ndugu uliongozana na we baba kwenda bustani na kijana wako anaitwa Salma,
Ndiyo. Ndiyo mganga.
Ndio sahihi mganga.
ndio mfichwa.
Na huyo ndugu yenu, yani anaonekana ni mbovu sana. Mbovu sana. Yaani kupata kwa wewe, huyo ndugu yako hahitaji kabisa. Akili ya yeye ilimtuma. Kipato cha mjomba huyo. Sio bure, sio madini tu haya. Huyo kuna kitu amefanya. Ngoja na mimi niige. Akaamua kuficha kijana wangu.
Kweli mganga?
Kweli mganga anachosema?
Ni kweli kabisa.
Naomba tusaidie basi.
Ni kweli kabisa, wewe nakusaidia. Mtamuona kabisa live.
Mganga, sisi tunahitaji msaada wako mganga. Tusaidie mganga nimpate mwanangu.
Mtamuona live. Mtampata mwana wako, mtamuona live na siku itayofuata itabidi nije kuja kumtoa. Muda wa kumtoa nahitaji akiwapo mzee wa kijiji pamoja na rafiki yako ambaye mliongozana kwenda machimbo.
Ndio mganga.
Ndio hilo hapa, ndio hilo ndio ambalo naliona hapa.
Naomba tusaidie mganga, nipo tayari kukupa chochote kile unachokihitaji.
Ninawasaidia. Ninawasaidia. Masharti yangu mkiweza, mtoto wenu yuko lazima mzima kabisa, afu namtoa bila mashaka, milioni 3.
Masharti gani?
Mganga, hela kwangu mimi ni kitu kidogo sana. Ila nachoomba mganga, nisaidie nimpate mtoto wangu mganga.
Nakusaidia. Tatizo ndogo sana kwangu.
Tashukuru mganga.
Anatoka ni mzima. Alikuwa na nia mbaya sana huyo ndugu yenu. Ana fikra mbaya sana. Kwa hiyo sasa hapa na mimi muangalie moja kwa moja kwenye TV asilia. Mmeona?
Mjomba.
Tunaona mganga.
Ndio tunaona mganga.
Mnaona?
Ndio. Kwa maisha
Tunaona.
Hayo ndio aliyofanya ndugu yenu.
mjomba, maisha ni kipimo cha akili na usipochanganya na zako shangaa unabweteka.
Ndio. Sasa mjomba, wewe si unasema ndio basi nini?
Na hivi nashukuru bustani hapo mara moja. Alafu utakucheki kwenye simu nikisharudi nyumbani.
Basi haina shida. Wewe nenda utakutana.
Maana kwa kuna kiasi cha pesa nitakutumia kwenye account.
Mungu akipenda. Basi haina shida mjomba.
Ah, haina shida.
Haya. Mjomba hapo. Mjomba hapo wewe kwanza mjomba mjengo mjomba naona kama mimi ndoto hivi.
Mjomba, mjengo wa mjomba wako. Unaona mwenyewe?
Mjomba sio mbaya tu mjomba.
Inapendeza yani.
Sitaweza kukubali. Mjomba hapo. Mjomba hapo wewe kwanza mjomba mjengo mjomba naona kama mimi ndoto hivi.
Mjomba, mjengo wa mjomba wako. Unaona mwenyewe?
Mjomba sio mbaya tu mjomba.
Inapendeza yani. Halo. Ndio naenda shamba hivyo. Kwa hiyo nikirudi itabidi ufanyie ule muamala. Ndio ufanye hivyo, huo mzigo waisha mpango haraka. Nitakusubiria. Narudi bustanini.
Baada ya hapo mganga kwanza ilikuwa kwaje tena?
Basi ngoja muone kwa awamu ya pili. Umeona?
Ama kweli ushajionea.
Mganga tumejionea.
Hayo ndio matukio aliyofanya ndugu yenu.
Kumbe mjomba wako ndio yuko hivi, hata nilikuwa simjui.
Hata mimi sikutegemea kama mjomba angefanya kitu kama hicho. Sasa mganga, mimi naomba tusaidie mganga
Bila shaka, bila shaka anatolewa.
tuweze kumpata mtoto wetu.
Yeah. Kwa hiyo sasa hapa nawaruhusu mrudi, kesho tutakutana, kesho tutakutana.
Ndio mganga. Ah, haina shida mganga.
Msahau hilo nani, agizo ndio agiza,
Sawa, haina shida mganga.
Hatuwezi kusahau mganga.
msahau, msahau.
Hatuwezi kusahau mganga. Haya, asante.
Sunny boy,
It's Miracle on the beat.
Mtuko family, Odi mganga, odi mganga.
Karibu, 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 karibu kijana. Kaa chini, kaa chini, kaa chini kijana.
Libedo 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 walibedo walibedo kuleka kuloga manyari tikuja kuloga bantu shintame nache walibedo ujinga libedo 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 walibedo ujinga.
Yo, Nino.
Oh, salamu alaikum, salamu alaikum.
Mzee huyo.
Ndio.
Ah, alaikum salaam. Mzee wenyewe.
Naam, naam. Ah, safi safi.
Shikamoo baba.
Mama, habari za shule zetu?
Salama.
Ndio, ndio, ndio.
Zatoka majuzi.
Ah, namshukuru Mungu.
Eti.
Sasa babu,
Ndio.
sisi zoezi lile tulishalifanya.
Zoezi la
Ile zoezi la kwenda kwa mtaalamu.
hebu tukae chini. Ni habari kubwa sana. Ndio, ndio.
Ile zoezi tumeshalifanya. Tena imekuwa vizuri hata tulivyokutana hapa, ilikuwa safari yako hiyo kutembelea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtaalamu tulishaenda, tulivyoenda kule, tulichokikuta kule cha kusikitisha tena cha kuumiza.
Ndio.
Yaani mtoto wetu aliyemficha ni mjomba.
Mjomba. Mjomba nani huyu?
Mjomba wangu Masache ndo amemficha.
Yaani babu shida tu yani. Mimi hata sijamdhania kama anaweza kafanya hivyo.
Ndugu yenu huyu?
Yaani mimi sikuamini mjomba, sikuamini babu.
Huyo huyo.
Aise.
Sema mjomba ndo amefanya kitu kama hichi.
Kikulacho kiko mguuni jamani. Ah. Ehe.
Sisi tumeenda pale, mtaalamu ametuonesha kwenye TV yake. Tumemwona mjomba ndo anamchukua mtoto amemficha.
Oh. Ehe.
Kimazingira ya kishirikina kabisa. Yaani da hapo nilipo nimechanganyikiwa, ila alichotuambia na alichotuahidi amedai kuwa atafika kesho kuja kutolea mtoto na tukabidhi, na amedai yupo sehemu salama, sehemu nzima ya da.
Sawa.
Bado mioyo haijatulia, hata kama yupo sehemu salama, akili haijatulia kabisa, maana hatujajua.
Sawa.
Sababu yule ni mtu kula tujui kama anakula.
Ndio.
Umeona? Natoka amemchukua leo siku ya 5 kabisa isimu yangu. Sio eti leo siku ya 5.
Leo siku ya tano.
Ila yule mjomba, hata sijadhania kama anaweza kafanya hivyo yani baba.
Kwa hiyo hebu niulishe, nataka niulishe kidogo kwamba huyo Dokta Matumbi huko mtakwenda na nani kwenda kumtoa huyo mtoto?
Amedai atafika, ila kikubwa amesema tukwambie wewe mzee wa kijiji, tukupe taarifa hii tukufikishie, ataka kuja kufanya hivi vitu vyake ili usije ukashangaa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo na baadhi ya watu tuwaeleze ili waje kushuhudia kitu hicho.
Sawa. Sawa.
Na hata huyo mjomba inabidi awe huyo mjomba alofanya hicho kitendo.
Sawa sawa sawa.
Sasa sidhani kama yule mjomba anaweza akakubali na wakati anajua hicho kitendo amekitenda yeye.
Mimi ni mkubwa wa kijiji. Kusema mtu akatae wakati anahitajika sehemu ambazo amefanya vibaya, huyo mtu tutakuwa sasa tunampeleka sehemu pabaya sana. Tutampeleka sehemu pabaya sana. Anatakiwa huyo mtu mjomba yenu huyo inabidi afike kesho, twende kwa huyo Dr. Matumbi tiba asili, ili aweze kuweza kumdhibiti huyo mtu, na kama kukataa akakataa, na sisi tukajionee kweli ataonekana huyo mtoto. Na mimi nataka nikaangalie kama kweli huyo ameficha. Umesikia? Mimi niko tayari.
Kabisa kama mjomba.
Kwani mjomba mwenyewe jinsi alivyo hata afanani naye mambo. Yaani ni kijana bado anafanya mambo ya utu uzima kabisa. Yaani sijaridhika kwa ile alichonifanyia.
Basi nimesikia. Kesho tutakwenda.
Sawa, mimi nitashukuru baba.
Kesho tutakwenda.
Nitashukuru.
Basi nashukuru. Sasa mimi nimeshawasikia na nimeshawaelewa kama mlikuwa mnakuja kwangu, na mimi nilikuwa nafika magengeni hapo mara moja kwenda kuangalia kidogo mboga ya jioni.
Ndio.
Kwa hiyo tumombe Mungu, kesho tutakutana.
Inshallah.
Asante mama. Asante asante.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, baadaye. Toa mtoto toa Toa mtoto toa Matumbi toa toa mtoto toa Matumbi toa toa mtoto toa
Toa toa. Toa toa. Toa toa. Toa toa.
Toa toa mtoto toa
Toa toa.
Toa toa mtoto Matumbi toa toa mtoto toa
Toa toa. Toa toa.
Toa toa mtoto toa
Toa toa.
Toa toa mtoto toa
Toa toa.
Toa toa mtoto toa Matumbi toa toa mtoto toa
Toa toa. Toa toa.
Toa toa mtoto toa
Toa toa.
Toa toa mtoto toa
Toa toa.
Toa toa mtoto toa Matumbi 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 toa toa mtoto toa
Toa toa. Toa toa. Toa toa. Toa toa. Toa toa. Toa toa.
Huyu jamaa naona anazunguliwa sana. Mtoto wenu yuko hapa hapa. Mbona anazingua? Nataka kunizidi akili. Lakini haiwezekani. Huyo lazima apatikane. Haiwezekani bila kupatikana mtoto. Huyu mbona mimi ananizingua akili sana. Hapa inabidi niongeza asilimia nyingine ya dawa. Asilimia ya dawa. Asilimia ya dawa. Watindu, naomba mtu nadhani dawa pale. Naomba dawa. Dawa ipo kwenye jungu pale. Naomba dawa. Yuko hapa hapa ila nataka mnizingua akili mimi huyu. Huyu mimi anizidi kweli akili, mbona haiwezekani kabisa. Kunizidi akili haiwezekani. Matumbi toa toa mtoto toa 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 Matumbi toa toa mtoto toa
Toa toa. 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 Toa toa.
Aha, saizi naona mwanga. Mwanga mkubwa kabisa. Mwanga kabisa, mwanga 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 mwanga. Ah, saizi naona mtoto, namwona mtoto, namwona.
Yuko wapi babu?
Yuko hapa mazingira hapa yupo.
Mbona tumuoni?
Huyo yupo. Ngoja niwaonyesheni. Je, hapo
Bado hatumuoni.
Hamuoni kabisa.
Hatuoni Hatumuoni babu, naomba tusaidie.
Mtoto yuko hapa. Bado anazidi kunizingua kweli. Mimi hawezi kanizingua, ngoja.
Ngoja huyu mtoto azapatikane. Je, hapo mnaona? Mnaona?
Sasa hapo tunaona.
Mnaona?
Kabisa.
Huyu ndio kijana wenu.
Tunashukuru.
Huyu ndio kijana wenu.
Aisee, tumshukuru Mungu jamani.
Ah, huyu ndio kijana wenu.
Mama, mke wangu.
Amepatikana bila shaka.
Aisee, ndio huyo.
Wala msihofu. Atakuwa vizuri.
Mtoto kwa kweli, mtoto namna hii.
Huyu atakuwa vizuri. Mzee muangalie kwanza mtoto. Mtoto muangalie.
Wangu.
Muangalie. Nitamtoa.
Wangu.
Nitamtoa.
Wangu amka.
Nitamtoa. Mzee wa kijiji mnaonaje?
Mzee Matumbi. Mtoto ameharibika namna hii. Amka mganga.
Kinajaribika sana, mimi nitamweka sawa huyo. Huyo inabidi aweke sawa bila mashaka yoyote.
Aisee.
Wala msiwe na pressure, mtoto wenu ni mzima kabisa.
Tunashukuru sana.
Huyu ni mzima, ila amemzingua kwa muda mfupi, lakini atakuwa mzima kabisa. Namweka vizuri, namweka sawa, namweka sawa, namweka sawa, wala msiwe na shaka, msiwe na shaka, mtoto wenu ni mzima kabisa huyu.
Mama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtoto huyu tayari akushapotea huyu. Tunakuomba Mzee Matumbi,
Huyu anatengenezwa vizuri kabisa.
endelea kufanya kazi.
Huyu anakuwa ni mzima, mzima wa afya.
Tunaomba huyu mtu arudishe. Mbona mtoto wetu?
Mtoto ni mzima kabisa.
Aisee, tunashukuru. Tunashukuru sana.
Nimeweza.
Tunashukuru.
Hapana mama, hapana mama, usiguse mama.
Mama, hebu tufuate masharti ya mtaalamu.
Mama, nataka kuniharibia kazi. Mama, unataka kuniharibia kazi.
Mama, tufuate masharti ya mtaalamu.
Mama, unataka kuniharibia kazi yangu.
Tufuate masharti ya mtaalamu. Kabisa, tufuate masharti ya mtaalamu.
Huyu ni mzima, wala usihofu. Huyu ni mzima.
Mazito kabisa, mazito kabisa, mazito kabisa, mazito kabisa. Tunakuomba mtaalamu, huyu mtu arudishwe
Huyu anarudishwa salama kabisa.
fahamu yake.
Huyu ataleta fahamu anaipata bila shaka.
Maana sasa tunaona huyu mtu kweli amebanwa kweli kweli. I see.
Vipi jamani hapo?
Hapa bwana kuna
Tulia, tulia mama. Huyu mtoto wenu ni mzima.
Eti alo bwana Tindu.
Nisaidie mganga.
Nakusaidia.
Mganga katutolee mtoto wetu.
Nisaidie.
Nakusaidia.
Nisaidie.
Mtoto wetu alifichwa.
Ndio mtoto yule?
Nakusaidia.
Eh.
Nakusaidia.
Salma yule?
Nakusaidia.
huyu Salma yule.
Nahitaji dawa. Nahitaji dawa.
Hebu chukue dawa, chukue dawa, chukue dawa.
Mchukue dawa nimzindue mtoto.
Alo rafiki yangu, ile tukio kubwa.
Kubwa sana, kubwa sana.
Kumbe ndo alifichwa hapo? Kwa aliofichwa amjulikana?
Kichwa hapa aliyofichwa hapa inasemekana ni mjomba wake.
Ha?
Ni mjomba wake, inasemekana ni mjomba wake.
Mjomba ni mbaya sana yani.
Mjomba wake gani huyu huyu ninayemjua mimi huyu?
Kitu gani?
Huyo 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 huyo.
Ha?
Alafu ana mashaka sana, ana mashaka. Ana mashaka.
Mjomba wake huyu.
Hebu
Usalama nataka usalama. Huyo usalama nataka usalama, usalama nataka usalama. Mtoto wenu ni mzima.
hapa masuala yakifika kwa mganga
Acheni
Binadamu wote ule kumbe ndo alifanya.
inatakiwa utulie, tufuate taratibu za mganga.
kupiga, msikiuke miko.
Alo shemeji, pole sana alo shemu.
Unasikia? Masuala yakifika kwa wataalamu wa tiba asili
Pole sana shemeji yangu.
Hapo mnanikiukia miko, hapo mnakiuka miko, mtazidi kumzuia.
inatakiwa moja kwa moja kutulia. Iwapo mtu aliyofanya kitendo hiki imeshajulikana, inatakiwa utulie, tuangalie mtoto huyu atazinduka vipi. Tafadhali mganga, tunakuomba endelea na shughuli,
Nisaidie mganga.
Kumbe bwana ndio yani ubinadamu wote ule ndio wewe.
na ndio aliyofanya kitendo hiki.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe mama. Naomba nisamehe.
Tunakuomba mtaalamu mzindue,
Shemeji yangu tulia, shemeji yangu, yataisha, yameisha haya shemeji yangu.
Huyo anazinduliwa. Huyo anapona.
tunaomba mtaalamu huyu mtu azinduliwe
Huyo anapona.
Tindu.
tafadhali, tafadhali,
Bila shaka.
Tulia, tulia.
tafadhali,
Bila shaka. Bila shaka. Huyu ni mzima.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe jamani, naomba nisamehe.
tunaomba huyu mtu mtaalamu azinduliwe huyu
Yaani wa bwana ubina yani
Naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba
mtu.
Salma!
nisamehe.
Huyu ndo amefanya nigombane na mume wangu huyu.
Salma! Salma!
jamani, poleni sana jamani. Kumbe ndio ilikuwa huyu bwana.
Salma, amka, amekuja kuchukua baba yako na mama yako. Salma!
Naomba nisamehe.
Amka. Ah, Salma, amka. Amka Salma, amekuja kuchukua baba na mama. Amka. Yeah.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Amka.
Tunaomba huyu mtu arudishwe,
Shemu, tulia, shemeji yangu, tulia shemeji yangu.
Naomba nisamehe mjomba, naomba nisamehe mjomba.
arudishe fahamu, arudishe fahamu ndugu.
Yameshaisha haya, si mtoto.
Huyo fahamu anarudisha muda sio mwingi.
Tunashukuru,
Ni mzima kabisa wa
Naomba nisamehe mjomba, naomba
tunashukuru,
afya.
nisamehe mjomba.
tunashukuru,
Huyo ni mzima.
Jamani, poleni sana jamani.
tunashukuru sana kwa sababu hatua hii
Tindu.
Alikuwa
ilikuwa ni hatua ngumu,
hatua mbaya sana. Yaani huyo
ilikuwa tayari kupotea binadamu.
Yaani kulikuwa kuwatia aibu kwa mjomba wenu huyo.
walimpania vibaya sana huyu mtoto. Yaani walimpania vibaya sana huyu binti.
Jamani, tulieni jamani, chonda tulieni, yameshaisha haya.
Ila sasa kwa sasa hapa ndo amefika. Hapa ndo kwa mganga Matumbi.
Sawa
Mganga Matumbi anatibu kila kitu.
sawa
Anazindua kila kitu ambacho kilichofichwa ardhini, angani, ndani ya
sawa.
Jamani, tulieni jamani.
nyumba, kwenye migomba ya ndizi huyo anazindua.
Huyu sio mtu huyu.
Salma!
Kwanza huyu, yani huyu.
Salma.
Mimi naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Amka.
Huyu.
Salma, fahamu bado hujapata.
Alafu mimi sikudhani kama anaweza akafanya vitu kama
Pata fahamu Salma.
Salma.
Naomba nisamehe mjomba.
Naona kidogo kidogo anaamka.
Salma
Mama, mwanangu.
jamani.
Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mwanangu mzima mwanangu.
Salma. Salma.
La, baba. Nashukuru.
Mimi naona kijana wenu nimeshaweza kumtoa.
Ndugu yangu. Ndio ndio.
Kwa hiyo kinachoendelea ni kukabidhi kwa wazazi.
Ndio ndio. Sawa.
Bwana Tindu, najua huyu kijana wako.
Ndio mganga.
Kijana wako ni mzima kabisa.
Naona mganga.
Ngoja kwanza nimpe dawa ya mwisho ili awe moja kwa moja amekuwa yuko fiti kabisa.
Rafiki yangu mimi siamini haya.
Yaani mjomba sio mtu mzuri. Yaani mjomba sio mtu mzuri kabisa.
Jamani mimi siamini jamani. Mimi
Unaharibia mwanangu hivi.
Mimi naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Ndugu yangu. Jambo zito hili.
Namshukuru shemu kwa moyo wako.
Basi ndugu zangu, mimi naona kijana wenu ni ameshawezekana.
Ah, tunashukuru,
Ni mzima
Asante.
tunashukuru.
kabisa wa afya.
Asante mganga.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mganga mimi nashukuru.
Nakushukuru.
Tena kushukuru mganga.
Basi bila shaka.
Asante sana mganga. Asante, nakushukuru
Nakushukuru sana mganga.
Bila shaka.
sana, asante. Asante sana.
Bila shaka.
Mganga Matumbi, mkono wako ni upate, nipate baraka.
Hey baba. Nashukuru, hamna shaka, hamna shaka.
Mganga, kuhusu sadaka yako nitakutumia kwenye simu mganga.
Hamna shaka. Hamna shaka. Basi bila shaka, bila shaka mimi sina kinyonge na nyinyi.
Haina shida.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuzindua binadamu ambao wanafichwa kwenye mazingira mabaya.
Haya mganga. Sawa, nashukuru mganga.
Nashukuru sana. Kazi uliyofanya nashukuru sana.
Namuomba yule kijana ambaye alifanya kile kitendo akae hapa.
Aha, njoo Masasi.
Njoo.
Namuomba haraka sana, usicheleweshe muda.
Pole, pole, pole jamaa tena.
Sio kanizingua hapa ukatoka bila kujua.
Naomba nisamehe mganga.
Sawa.
Naomba nisamehe.
Kitendo ni kibaya sana ambacho kijana anachokifanya.
Mwadhibu huyu, mwadhibu.
Naomba nisamehe jamani.
Na sana usipige.
Mwadhibu huyu mganga.
Naomba nisamehe.
Usipige huyo hatarudia tena.
Usipige ndugu yangu, usipige ndugu yangu.
Inabidi ni anyolewe kupitia kunywa
Maswala tushafika kwa mganga.
Si umeambia ukae wewe, si umeambia ukae.
dawa. Kaa chini.
Naomba nisamehe.
Tafadhali tafadhali ndugu yangu.
Ndugu yangu
Huyu ibidi kuweka makofi huyu.
Naomba nisamehe.
mwacha anywe dawa basi huyo hatafanya tena kitendo kibaya, na ukirudia ndugu yangu
Naomba nisamehe.
Kweli.
kufanya tena kitendo kibaya
Naam.
Naomba.
unakwenda ahera.
Ndio.
Mganga Matumbi, mimi niacheni
Ahera.
Tunashukuru, tunashukuru.
nipige kofi hata moja huyu.
Hata usipige, usipige.
Tunashukuru.
Huyo hatarudia tena kuwa na uchawi.
Tunashukuru.
Naomba
Mganga
Uchawi wote nimemtoa.
nisamehe.
mfiche hata na huyu mfiche.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Mimi sijafika kuficha watu.
Mbona anapenda kumficha mtoto wangu?
Sawa, sawa.
Mimi sijafika kuficha watu.
Naomba nisamehe.
Sawa,
Mimi
Naomba nisamehe
sawa.
nimefika
mzee, naomba
Hamna cha mjomba,
kukomboa.
nisamehe.
unafiki tu huko hapo.
Sawa.
Naomba nisamehe.
Kaa hapo hapo, kaa, sikiza mganga.
Mimi nimefika kukomboa.
Hebu tusikize mtaalamu, tusikize mtaalamu.
Kwa hiyo nimekuja kumkomboa huyu mtoto.
Ndio, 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 ndio.
Anakela huyu.
Na huyu leo anakuja kuna nini? Kupata dawa ambayo moja kwa moja atakuja kurudia tena uchawi.
Sawa.
Akirudia tena uchawi, ujue tayari huyo anaenda kuzimu.
Sawa.
Mganga si umalizie uue tu hapo.
Hapana.
Hapana, mimi si huyu, mimi nakuja kuponya.
Hapana, hapana ndugu zangu, hapana ndugu zangu, hapana
Huyu wa kazi gani huyu?
Arudi tena huyo.
ndugu zangu.
Kunywa dawa.
Mzee hawa sio kwa kufuga hawa.
Kunywa, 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 kunywa. Kunywa, kunywa kweli kunywa.
Nitakuweka mimi hivi nani mimi.
Mzee,
Ndio.
Naomba nisamehe.
naomba nakabidhi huyu kijana huyu hapa.
Ndio.
Tabia yake basi hatajirudia.
Sawa.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe jamani, naomba nisamehe.
Hatajirudia.
Mjomba nisamehe, mjomba nisamehe.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ishafikia hapo.
Nakusamehe nani wewe mnafiki tu? Na pesa zangu wewe utaonja hata siku moja.
Mimi kazi zangu nishamaliza.
Sawa. Sasa ndugu zangu,
Hela za nini anamiliki tu ndumba huyu? Hela itoa wapi?
kwamba mimi nataka nizungumze kidogo machache ambayo yenyewe ya kuweza kuwekana usawa katika jamii. Nadhani kwamba kuna kitu kimoja kwamba wazee, ndugu zangu, mlifika kwangu kuja kuchukua ushauri kiufupi, lakini bado nilishakuelekeza kwamba nendeni sehemu husika ambayo yenyewe inaweza kuleta majibu ambayo yalikuwa sahihi. Nadhani kwamba mmekushafika mpaka eneo ambalo linalotakiwa. Nashukuru kwa maana kwamba huyu mtu alipofika kwa mtaalamu Matumbi, nadhani kila kitu kimeshaweza kuwezekana kudhibitiwa huyu mtu. Sasa nataka nitoe zawadi moja kidogo kwa mzee Matumbi ambayo yenyewe itaweza kukusaidia katika shughuli zako. Matumbi, hii kitu ambacho ninachokitoa hapa kitakusaidia katika kazi.
Haya. Sawa.
Hiki kitu kitaweza kukusaidia katika kazi. Ni kitu kikubwa sana. We mtaalamu, endelea na kazi.
Sawa, naijua, nakijua hicho kitu wewe.
Na hiki kitambulisho ambacho kimetoka moja kwa moja taifani, ambacho chenyewe kitaweza kuweza kufanya shughuli Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Kweli kweli. Kweli.
Usiwe na wasiwasi katika eneo hili kufanya kazi. Mimi ni mkubwa wa kijiji, nashukuru kwa kazi.
Basi namshukuru na mzee wa kijiji.
Pia huyu mtu nadhani kwamba wazee wangu tayari amekwishaadhibiwa.
Sawa sawa mwe.
Akisharudia uchawi tena huyu atakuja kupoteza maisha.
Mimi siamini kama ameadhibiwa na asipite kwangu tena huyu.
Sitarudia tena.
Sitaki nikuone kwetu.
Sitarudia tena.
Mama, huyu mtu kama ulikuwa naye tofauti, nadhani leo mwendeni kushirikiana kwa kawaida na hawezi kurudia tena
Hamna cha kuendana mke wangu, mimi sitaki aendane, aendane ni
Mjomba,
kwa siku nyingine huyu.
mshirikina.
nisamehe mjomba, sitarudia tena
Ndugu zangu,
Chaendane cha mshirikina.
mjomba.
Sitarudia tena mimi mjomba.
Usirudie na nani wewe?
Sitarudia tena mjomba.
Amefanya nigombane na mume
Nitakuadhibu.
Naomba nisamehe mjomba, sitarudia tena.
wangu huyu. Ndoa ilikuwa inogi kwa ajili yake.
Mjomba wako nani? Mimi sio
Ndugu zangu simameni.
Basi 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 jamani
mjomba wako wewe.
Mimi sina ndugu na huyu, labda huyu mume wangu.
basi.
Mimi
Sitarudia tena.
Mjomba wako nani?
siwezi.
Mnafiki tu wewe.
Huyu hataweza kurudia tena.
Mimi siwezi.
Huyu jamaa ndugu zangu hataweza kurudia tena.
Sitarudia tena.
Tukubaliane na hilo. Ndugu zangu tafadhali.
Mimi sitarudia tena, sitarudia tena.
Mimi naliweza wapenda ushauri. Kwa hiyo munielewe.
Hamna cha bila kurudia tena huyu.
Mzee sisi tunakushukuru sana mzee, yaani
Basi nashukuru, asante, asante, asante.
Sitarudia tena.
tunakushukuru sana mzee kwa
Asante, asante.
Nisamehe sana mjomba, nisamehe sana mjomba, nisamehe.
mimi jamani.
Asante ndugu yangu, asante.
Nisamehe sana mjomba, nisamehe, sitarudia tena mjomba.
Pamoja mbaya lakini hivyo hivyo.
Apeane
Mzee Matumbi.
Nisamehe tu.
mkono na nani huyo?
Mzee Matumbi.
Hamna bwana.
Sitarudia tena mimi.
Asante mama. Asante.
Nisamehe sana babu, nisamehe sana. Sitarudia tena mimi.
Salma, nipe mkono wako Salma.
Nisamehe sana.
Nimalizia wa mganga Matumbi.
Sitarudia tena.
Asante sana mheshimiwa kwa kutusaidia.
Nakushukuru sana Mzee Matumbi kwa kazi uliyoifanya. Basi tunashukuru.
More Than Sound.